Mambo vipi mwana KOA TV, kama ni mara yako ya kwanza tafadhali subscribe na turn on notification. Haji Manara siku ya jana alikuwa na interview pale Clouds. So waliweza kumuuliza maswali mengi sana. Moja ya maswali waliomuuliza Haji Manara ni kujiondoa katika klabu ya Simba na kuelekea katika klabu ya Yanga. So walimuuliza nini chanzo kimfanya Haji Manara aweze kuondoka Simba na kwenda Yanga, lakini Haji Manara akajibu hilo swali kwa upana sana. Watu wengi walikuwa excited kutokana na hichi Haji Manara ambacho alikisema. Haji Manara alianza kwanza kusema kitu ambacho pekee ambacho kilimfanya aondoke Simba sio Mo Dewji wala Barbara, ila mtu aliyemfanya aondoke katika klabu ya Simba ni Try Again. Try Again kwa kipindi hicho alikuwa na ushawishi mkubwa sana katika klabu ya Simba, ndo kilimfanya Haji Manara aweze kufanya kazi ndani ya klabu ya Simba katika mazingira magumu sana, maana Try Again alikuwa anampeleka maneno kwa Mo Dewji pamoja na Barbara. Haji Manara kaonekana kama ni msaliti ndani ya klabu ya Simba, so kukawa na vuta ni kuvute kati ya Haji Manara pamoja na Mo Dewji, lakini Haji Manara pamoja na Barbara, lakini Haji Manara pamoja na Try Again. Lakini watu wengi sana walikuwa hawajui kuwa Haji Manara pamoja na Try Again wana mvutano, maana hajawahi sema mahali popote wala hajawahi zungumza kwenye media kuwa Try Again pamoja na Haji Manara wana ugomvi, lakini za chini ya kapeti kuwa Try Again ndiyo mtu pekee ambaye alimfanyia mazingira yao magumu sana ndani ya klabu ya Simba. Kama na kumbukumbu nzuri, Haji Manara akaamua kutangaza kuondoka ndani ya klabu ya Simba na kuhamia klabu ya Young African na kupokelewa kama msemaji wa Young African. Na kuwekea hapo sauti, msikilize Haji Manara jinsi alivyozungumza kuhusiana na swala ambalo aliulizwa na waandishi habari kuhusu kuhama Young African. Ciao.
Kwa maana baadhi ya viongozi sikuwa naona mahusiano mazuri ambayo ilipelekea ya mambo mengi yalitokea.
Nani?
Haikuwa si vizuri leo kuwataja watu, lakini nikwambie kitu kimoja.
Sasa sisi tunazungumza Alhabibi.
Mimi Simba sikuondoka kama watu wengi wanavyodhani kwa sababu ya Mo.
Okay.
Mi Simba nimeondoka sababu ya msingi, labda sijawahi kuitaja mahali, wala pia sio Barbara kama watu wengi wanavyodhani.
Hebu itaje.
Mimi alinifanya niondoke Simba ni Salim Try Again.
Try Again.
Yes.
Okay.
Yani alinitengenezea mazingira magumu mno ya kufanya kazi.
Alikuwa na nguvu kiasi gani?
Very very powerful. Yani Simba ni Mo, ni yeye, yeye ni Simba kuliko mtu yote. Kwa kipindi kile alikuwa na nguvu kubwa katika ushawishi kwa maana ya Mohamed na kina Barbara.
Okay.
Bahati mbaya akamjaza dada yangu, naye akaingia yani bila hata kujua anafanya kitu gani. Lakini kusema kweli mazingira yote magumu niliyotengenezewa Simba ni ya Salim Try Again. Na wa viongozi wa Simba wote wanajua, including Mo, including Barbara. Kwa hiyo mara Barbara sijakutana naye, alifiwa na mzazi wake.
Ulipata nafasi ya kuzungumza nao Barbara na Mo baadaye? Mama yake, eh?
Nilikwenda kuzika wakati huo niko Yanga, nilikwenda kwa sababu niko, unajua mambo ya msiba ni beyond the football, eh?
Yes.
Kwa hiyo nikaenda nikashiriki, nikaenda mpaka Kisutu, nikaenda nyumbani kwake, nilipata nafasi ya kumpa pole, kwa sababu ni vitu vya kawaida. Hata yeye Salim tukikutana tunaongea vizuri tu, mambo vipi, salama, mzima, kama hakuna kilichotokea.
Leo Salim akiwa hayupo kabisa Simba, unaweza kurudi.
Nani?
Try again.
No, unajua ni ngumu kwa sababu unajua nilipoingia Yanga ndio hiyo unaosema ile ushabiki ukanivaa kuliko hata Yanga yenyewe nilowakuta.